Wakazi wa jiji la Tanga wametakiwa kupima macho yao mara kwa mara ili kuepuka magonjwa yanayopelekea macho yao kupata matatizo yanayosababisha kuwa. Hayo yamesemwa na mratibu wa macho Brightness Mlaki kutoka kwenye kambi ya uchunguzi wa macho Islamic Help iliyoanza tarehe 30 ya mwezi wa 10 katika hospitali ya wilaya ya Tanga Masiwani, na kuwataka wananchi kujitokeza kupima macho yao.
Eye camp ni camp ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia kwenye swala zima la macho. Ofisi yetu inatoa huduma za macho kwa kusapoti hospitali za serikali kuweza kuziandaa hizi huduma na kuwasaidia wale wote wenye matatizo ya mtoto wa jicho, wale wote wenye matatizo ya miwani za kusomea. Na tunafanya hivi kwa sababu tumegundua watu wengi kwenye jamii zetu wanapoteza uoni kutokana na changamoto hizi za mtoto wa jicho. Hivyo tunawasaidia, na wengi wako vijijini, wako kwenye sehemu ambazo sio rahisi kufikiwa na hizi huduma. Na ndio maana huduma zetu pia tunazipeleka sana vijijini, ni kwa sababu wengi ndio wanakosa hizo huduma. Kwamba watu wapende kwenda hospitali kuangalia macho yao mara kwa mara, kwa sababu magonjwa ya macho yako mengi sana, na kuna magonjwa mengine yakianza stage ndogo yanaweza kutibika, kuna mengine stage zile ndogo wakizipuuza yanafikia mpaka wanapata upofu wa milele ambao hautibiki kabisa. Lakini wangekuwa wakiwa wanafanya kwenda hospitali kuangalia macho mara kwa mara, wangeweza kugundua haya matatizo mapema na wakaepukana na upofu wa milele. Nawaambia waje, kwa sababu huduma hii ni bure, waje kwa wingi, waambiane, waje tuwahudumie. Hii huduma ni kwa ajili yao, kwa wote ambao wenye uhitaji.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga akishirikiana na mganga mkuu wa jiji pamoja na Islamic Help wameanzisha hii huduma ya macho kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Huduma hii rasmi imeanza tarehe 30 ya mwezi Oktoba na itaishia tarehe 1 ya mwezi Novemba, na huduma hii ni bure na tunafanya uchunguzi wa awali wa macho na pia tunatambua wagonjwa wote ambao wana matatizo ya macho. Na huduma hii kama mgonjwa akionekana ana shida labda ya mtoto ya jicho anafanyiwa operation, na operation inakuwa ni bure. Na wagonjwa wengine wenye uhitaji wa tofauti, labda mgonjwa ana shida ya macho anahitaji miwani, anapatiwa miwani, na wagonjwa ambao wanahitaji matibabu ya dawa wote wanapatiwa dawa hapa hapa. Kwa kweli tunashukuru kwamba mwitikio wa wagonjwa ni mkubwa sana. Mpaka sasa hivi tuna idadi ya wagonjwa ambao tumeshawarejista ni karibia wagonjwa 280 ambao tumeshawarejista, na bado mwitikio ni mkubwa sana. Wananchi wamepokea vizuri wa mkoa wa Tanga. Tunawashukuru kwa kweli wafadhili wetu pamoja na mkurugenzi wetu wa jiji la Tanga.
Akielezea huduma alizozipata katika zoezi hilo la upimaji na upasuaji, wananchi wameyasema haya.
Nimekuja kupata matibabu, nashukuru Mungu, nimepata matibabu mazuri, madaktari wamefanya mimi na sawasawa kabisa, wametoa ushirikiano mkubwa, na katika jicho langu wamegundua kuna nyama ya kidonda, wamenipa dawa, nashukuru Mungu, na wamenipa dawa nyingine nikazibure, kwa sababu hapa dawa nyingine hamna, nikatafuta dawa nyingine kwenye maduka ya pharmacy, lakini dawa nyingine wamenipa, nashukuru, wamenipa dawa za macho na nashukuru kwa mchango wao, na Mungu awazidishie.
Alitupigia simu akasema kwamba haoni ndani ya wiki 2. Kwa hiyo tukaenda tukamchukua tukaja naye hapa, tukawa tumempeleka Ngamiani hospitali, akaenda kupimwa. Kupimwa akaambiwa ana mtoto wa jicho, tuliambiwa na Dr. Mbuya. Kwa hiyo Dr. Mbuya akasema kwamba siku ya Jumatatu kutakuwa na zoezi la kutibiwa macho watu bure. Kwa hiyo akamuorozesha kwamba naye atakuwa miongoni mwao kupata hiyo huduma. Kwa hiyo tumeamka asubuhi tumefika hapa, ameshapata huduma nyinginezo, kwa hiyo hapa tunaelekea theater tunaenda kufanyia operation kwa ajili ya jicho moja kwanza. Alafu jicho lingine tumeambiwa tutapewa maelekezo na daktari. Matumaini yangu makubwa ni mama kuona, kwa sababu ametupa matumaini mama ataona. Kwa matumaini yangu makubwa ni mama kuona.
Zoezi la huduma ya upimaji na utoaji miwani bure iliyodhaminiwa na Islamic Help katika hospitali ya wilaya ya Masiwani inaendelea hadi siku ya Jumatano ya tarehe 1 ya mwezi wa 11. Pamela Chaula, Tanga TV.